Mwenyezi Mungu aliye Mungu wetu, nashukuru kwa kanisa la African Divine Church kwa umbali huu ambao ametutoa tangu tulipompata askofu wetu mkuu wa tatu Reverend John S.J. Chabuga ambaye aliapishwa tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka wa 2005, na leo hii katika mwezi huu wa tisa tunapoimaliza anaenda kuadhimisha miaka 20 kwa uongozi wake tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka wa 2025. Tunaalika viongozi wote wa ngazi zote za African Divine Church na washirika wote katika makao makuu ya ADC kule Boyani, ambapo tutakuwa na wageni wa heshima akiwa pamoja na rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa Honorable Daktari William Samoei Ruto pamoja na Cabinet Prime Minister Wycliffe Musalia Mudavadi pamoja na wageni wengine ambao wamealikwa. Tunawaalika wote washirika wetu wa African Divine Church mahali popote mlipo, clusters zote zote za ADC zilete viongozi wote, washirika wote. Tutakuwa na kongamano kubwa ambalo litakuwa linaandamana kutoka kule sehemu za Gambogi likielekea kule sehemu za yani Mission Headquarters kule Gamarenga. Tunawaalika wote ili tusherehekee kwa pamoja katika sherehe hii kubwa. Tunamwombea baba wetu askofu mkuu maisha mazuri kwa ufanisi ambao ameutoa kanisa la ADC, kanisa hili ambalo amelikuza katika misingi za kiroho, ameweza kukuza viongozi katika ngazi za reverend, katika ngazi za directors na mambo mengine mengi. Tumeshuhudia mambo makubwa ambayo askofu wetu mkuu amefanya, kuweka shule, amefufua zile shule za ufundi. Tumeshuhudia hata theology yetu ambayo imefunguliwa ya diploma na mengi ambayo amefanya. Ni kusherehekea tu ile mambo ambayo amefanya katika kanisa hili, katika misingi zake ambazo ameziweka katika kanisa hili, na zaidi ya yote ni baba ambaye tumekuwa tunampa heshima, tunampenda sana askofu wetu mkuu ambaye katika sherehe hiyo ya tarehe 12 mwezi wa 10 tutasherehekea ufanisi wake, uongozi wake, yale ambayo ametenda. Amekuwa msaada kwa watu kusomesha watoto. Tumeona shule yetu ya walemavu kule katika kaunti ya Nandi ambayo inasimama na mambo ya askofu mkuu kupitia ile BCCF, amesomesha watoto wengi. Tumeshuhudia mambo mengi, amekuwa mtu wa msaada mkubwa. Tumeona hata baba wa askofu akisomesha watoto ambao hawajiwezi katika jamii ambazo haziwezi. Amekuwa akijali hata wale wajane, wale watoto ambao pia wamezaliwa katika jamii masikini, na ni mtu ambaye tunamuona kama ni kiongozi mwenye amejawa na hekima, amejawa na ufanisi ulio mzuri. Kwa hivyo tunaomba sana viongozi wote penye mahali mlipo, tarehe 12 mjitokeze kwa wingi, tuende kusherehekee pamoja na kanisa la African Divine Church. Tarehe 11 utakuwa na mkesha kule makao makuu ya ADC ambao pia utaongozwa na vikundi mbalimbali, baraza la wazee pamoja na makurugenzi, pamoja na wale manaibu, pamoja na wale viongozi wa ngazi ya juu, makasisi, mama regions na vijana kwa ujumla, ili tuweze kuweka ibada hiyo kwa njia iliyo mzuri. Asanteni sana, na mimi kwa niaba ya kanisa la Godown Region kule sehemu za Matunda kule katika Soi Cluster pia tumejipanga kwa msafara mkubwa wa siku hiyo ya tarehe 12 ili kuadhimisha na kusherekea ufanisi wa askofu wetu mkuu Reverend John S. J. Chabuga. Asanteni sana, tunawakaribisha wote kwa niaba ya ofisi ambayo inahusika ya Family Life, nikiwa naibu mkurugenzi wa Family Life and Welfare. Tunawaalika wote wachungaji wakuu, viongozi wote na wale wengine ambao wako mbali, safari zenyu ziwe njema. Tunasherehekea miaka ambazo askofu mkuu ameongoza kanisa hili kwa miaka 20, miaka ambazo tumeshuhudia mambo makubwa na mengi ambayo amefanya katika dhehebu hili la African Divine Church. Asanteni sana. Naitwa Reverend Habil Letu, sisi mkuu wa jimbo la Godown, naibu mkurugenzi wa idara ya Family Life and Welfare. Thank you.